Ndio maana ameingiza baridi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nahitaji ukaweze kunitumia kwa dakika hizi fupi ili kwamba somo lako likaweze kueleweka. Nipatie ufahamu wa maandiko haya, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Wapendwa, na wasalimu jioni hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mada ya leo kama vile ambavyo mwenyekiti ameitangaza, leo tunataka tukaweze kujadili serikali ya Ibilisi, serikali ya Shetani, majini, mapepo, na ni serikali nzima ambayo tunataka tukaweze kuijadili serikali ya Ibilisi. Somo hili wapendwa, ni muhimu sana kwa hasa Wakristo waliokoka kulifahamu somo hili, kwa sababu utakapofahamu serikali ya Shetani, utakapofahamu yote, ndiposa utajua kutembea nyakati za mwisho, kwa sababu serikali yote utakuwa umejua vile inavyofanya kazi. Na ndio maana serikali hii ya Ibilisi au mapepo na mashetani, Mkristo aliyeokoka ni muhimu sana kujua serikali ya Ibilisi, akifahamu ya kwamba siku za mwisho serikali hii itafanya kazi kisirisiri. Sasa msomaji, hebu tembea nami taratibu ili kwamba tukaweze kuifahamu serikali hii ya Ibilisi ambayo iko katika dunia hii.
Naam.
Zakaria 3 fungu lake la kwanza hadi la tatu. Tembeza vitu sasa tukaweze kufahamu serikali hii ya Ibilisi.
Zakaria 3:1. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume
Safi. Safiri. Unaona, yani hapa kuna Bwana, lakini shetani akasimama mkono wa kuume.
ili kushindana naye.
Unakwamba kuna vita baina ya Mungu na shetani. Kwa hiyo Mkristo lazima afahamu ya kwamba kuna vita baina ya Mungu na nani? Na serikali ya shetani. Kwa hiyo Mkristo lazima afahamu serikali ya shetani, ukifahamu ya kwamba kuna vita baina ya Mungu, na ndio maana tuko hapa. Ndio unaona kitabu chingine ambacho sitaruhusu kisomwe, Mwanzo 3:16, Mwenyezi Mungu anasema kwamba I will put enmity between the serpent and the woman. Nitaweka uhadui. Kwa sababu kuna uhadui huo, lazima tukaweze kuangalia serikali ya shetani ikoje, imejipangaje. Je, wakati huu wa mwisho serikali hii ikoje, imejipangaje ili kunasa dunia ya siku hii ya leo. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 11, natembea na muda hapa, fungu lake la 14.
Naam. Inasema, je, hayo maumbile yenyewe?
Twende baba. Wakorintho ni wa kwanza 11 fungu lake la 14.
Pili nafikiri mwalimu.
Haya, twende baba.
11 inasema, wala si ajabu,
Wala sio, ndio hiyo, wala sio ajabu.
maana shetani mwenyewe
Kumbe shetani mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
wa nini? Unaona, lazima Wakristo wakaweza kufahamu serikali hii. Kwa sababu gani? Shetani mwenyewe hujigeuza akawa mfano wa malaika wa nuru.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Safiri. Tulia. Kumbe ana watumishi wake. Shetani yuko na watumishi wake, malaika wake, wachungaji wake, ambao hawa wote serikali hii inajigeuza iwe mfano wa malaika wa nuru. Shetani mwenyewe hujigeuza ili awe malaika wa nuru. Anakuja, wewe unamuona kwamba ni malaika wa nuru, kumbe ni Ibilisi, ili kwamba akaweze kunyakua wengi, kuwaingiza katika serikali yake na hatimaye wakaweze kwenda jehanamu. Na ndio maana shetani mara nyingi anatumia ujanja huu akifanya nini? Akitaka kujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Msomaji, na ndio naona Mungu analalamika kwenye kitabu cha tayari wengi wamenaswa, kitabu cha Isaya 42 fungu lake la 22, Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wangu wamenaswa.
Naam.
Watu wangu Mungu 42:22 kitabu cha Isaya.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Watu hawa ni watu wangu ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo mashimo,
na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika mahandaki.
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
Ehe, tutulia. Mwenyezi Mungu asema watu wangu mimi, kwa sababu shetani amejigeuza akajifanya mtu wa nuru. Sasa kwa sababu hiyo watu wengi wakampokea shetani wakidhani kwamba wanapokea malaika wa nuru, kumbe wamempokea Ibilisi. Na ndio maana Mungu asema watu wangu wamefanya nini kwanza?
Watu wangu walioibiwa
Watu wangu wameibiwa, wakatekwa,
na kutekwa, wamenaswa katika mashimo,
wamenaswa kwenye mahandaki mahandaki.
wamefichwa katika magereza.
Ni nani huyo? 14:17 Isaya.
14:17.
Na ndio maana lazima tufahamu serikali hii ya shetani, kwa sababu shetani na serikali yake kazi yake ni kunasa watu wa Mungu na kuwaficha kwenye mashimo mashimo. Amewaweka kwenye mahandaki ili kwamba wote hawa siku ya mwisho wakaweze kwenda jehanamu pamoja na Ibilisi. Nani alifanya hivyo? 14:17 Isaya.
Aliyeufanya ulimwengu ukiwa,
Unaona, shetani alifanya ulimwengu kuwa ukiwa, akaipindua miji ya dunia.
akaipindua miji yake, asiyewafungua
Shetani asiyewafungua.
wafungwa wake waende kwao.
Usikiza, ukinaswa na Ibilisi, maandiko yasema shetani hakufungui. Shetani akikushika, akikuficha kwenye mahandaki, hutoki, my friend. Na ndio maana lazima tuifahamu serikali hii, kwa sababu shetani atakapokushika kutoka ni tabu. Kutoka mikononi mwa serikali ya shetani hutoki. Ni sawasawa na KDF wetu wa Kenya amenaswa na Al-Shabaab akiwa mmoja. Wanangu, hapo kuna vita vikali, hapo hakuna kusalimika. Na ndio maana shetani, Mwenyezi Mungu asema shetani akikutaka, atakapokunasa kukutoa si kazi rahisi. Na ndio maana serikali hii lazima tuifahamu vile inavyotenda kazi na majeshi yake yote na watumishi wake wote tukaweza kufahamu, ili kwamba tusiwe miongoni mwa kunaswa na Ibilisi na hatimaye tukaweza kuenda katika jehanamu, jehanamu ya milele. Luka 11 msomaji, 11:24 hadi 26.
Luka 11
Je, Yesu anasemaje kuhusiana na serikali hii ya shetani?
inasema 24, pepo mchafu amtokapo mtu
Ehe. Pepo mchafu, pepo mchafu anapomtoa mtu
hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipoona husema, nitarudi nyumbani, nyumba yangu niliyotoka.
safiri, safiri, asipoona husema. Ehe. Safiri.
Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Ehe. Safiri, safiri. Ehe. Asante sana. Unaona, shetani akimtoka mtu basi huzunguka zunguka Kitengela hii, alafu akikosa mahali anarudi tena kwa yule yule mtu. Akiona kwamba hana Yesu, huyu mtu hana Yesu, shetani anaenda kuchukua vigogo vingine, serikali nyingine, majeshi yake yanakuja yote yanamuingia hapo. Sasa huyu mtu anakuwa maradufu ya vile alivyokuwa. Na ndio maana wapendwa, lazima tufahamu jeshi hili la shetani, mapepo yanafanyaje kazi, kwa sababu utakapomruhusu shetani akaweze kukutawala, uwe huna Yesu, my friend, utapata shida. Somaji, sasa huyu shetani alitoka wapi?
Naam,
Shetani chanzo chake kiko wapi? Ezekieli 24:14 hadi 15. Tembeza vitu baba.
Ezekieli 24
Shetani katoka wapi?
24 10 na ngapi?
28:14 Ezekieli.
28:14 inasema hivi, wewe ulikuwa kerubi
Sasa shetani hakuwa anaitwa shetani mbinguni, alikuwa anaitwa kerubi. Safiri.
mwenye kutiwa mafuta afunikaye,
Huyu alikuwa kerubi Ambaye anafunika. Safiri,
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
twende baba. Alitembea huko na huko. Safiri.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Ehe. Safi.
Kwa wingi wa uchuzi wako
Safiri. Sikiza, kwa wingi wa uchuzi, kuna neno limetumika uchuzi. Uchuzi ni udalali, yaani kuuza biashara. Kuna mchuzi, mchuzi ni supu, lakini uchuzi ni kuuza. Kwa hivyo pale mbinguni akaanza kuuza uongo, akaanza kuuza uongo kwa wingi wa uchuzi huo. Maliza baba.
watu walikujaza udhalimu ndani yako, na umetenda dhambi.
Safiri. Na wametenda dhambi.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi.
Safiri. Tulia. Sasa shetani hakuwa anaitwa shetani, akatolewa kwa nguvu kama kitu kilicho najisi. 12 Ufunuo fungu lake la 9.
12 inasema fungu lake la 9, kulikuwa na vita mbinguni.
Piga mitaa hiyo. Ehe. Sasa kulikuwa na vita mbinguni.
12 ngapi?
9.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa
Yule joka akatupwa, yule mkubwa.
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyia ulimwengu wote, akatupa hata nchi na malaika zake akatupa pamoja naye.
Safiri. Ehe. Ehe. Safiri. Unaona sasa kwa sababu ya vita hivyo akatupwa. Sasa alipofika hapa sasa ndio majina yanapatikana, yule nyoka wa zamani ndiye Ibilisi, ndiye Shetani na malaika zake. Kwamba hakutupa peke yake, alitupwa na serikali yake na malaika zake. Sasa wale huyu shetani ambaye alikuwa anaitwa kerubi kule mbinguni na malaika zake, sasa shetani ndiye president wa uongo, tena yuko na familia yake ambayo ameipanga ili kuimaliza dunia yetu hii. Na ndio maana Biblia inasema, alipigia sema, ole wa mbingu na nchi, kwa kuwa huu mshtaki wetu Ibilisi ni kama simba akitafuta mtu afanye nini?
Amle.
Sasa Mungu anasemaje? Kutoka 32 msomaji. Mungu anasemaje Kutoka 32?
Kutoka
Tembeza kule 17.
32:17 inasema, na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita.
Na Yoshua Torati, si Kutoka, Torati 32:17, Torati
Torati. Haya, 32:17 inasema hivi, mwalimu wangu, walitoa sadaka,
17. Utunze muda wangu. Sasa watu, huyu shetani alipokuja, kwa sababu kazi yake ni kujigeuza awe mfano wa malaika mwenye nuru. Watu walipomwona shetani na viumbe vyake, wakaanza kumpokea shetani, wakamkaribisha shetani. Na ndio maana anasema kwamba, hebu rudia msomaji,
walitoa sadaka kwa pepo,
wakatoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua.
si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya,
Unaona, kwa sababu walijibadilisha wale mashetani, wale mapepo wakatwaa sura ya utukufu wa Mungu. Sasa watu wakaanza kumtolea shetani sadaka badala ya Mwenyezi Mungu apaswaye kutolewa sadaka na zaka na sadaka. Kama ulimwengu huu wa leo watu wanang'ang'ana kumtolea Mungu, lakini pasipo kuchunguza, kumbe wengine wanamtolea bado wanatoa sadaka zao kwa nani?
kwa mashetani.
Lazima tuijue hii serikali, kwa sababu serikali hii ni mbaya ambayo itaangamiza dunia hii yetu. Nyakati wa Pili msomaji 11:15.
Nyakati wa Pili,
11:15, tembeza vitu baba haraka haraka.
haya 11:15.
15. Naona bado niko na muda pale.
Inasema 11:15, Nyakati wa Pili.
Safiri.
Naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu
Ehe. Unaona watu wakajiwekea makuhani, yani wachungaji, mahali pa juu, na wakaweka na majini, wakaweka na ndama.
na wa wale majini na wa zile ndama alizozifanya.
Unaona sasa watu wakamkumbatia shetani kwa sababu kazi yake ni kujigeuza. Wakaweka mapasta, wakaweka na majini, wakaanza kuwatolea nini? Sadaka badala ya Mwenyezi Mungu apaswaye kupewa sadaka hizo na sifa zote. Nyakati wa Pili 33 msomaji, fungu lake la 6.
33 fungu la 6
Tunza muda wangu, naona hapo na yoyoma. Nyakati wa Pili 33 fungu lake la 6.
inasema hivi: tena akawapitisha wanawe motoni
Twende baba. Wengine wakawapitisha watoto wao motoni.
katika bonde la mwana wa Hinomu, akatazama bao,
Safiri. Wakatazama uganga.
akabashiri,
Watu wakaenda kwa wabashiri, na ndio maana wabashiri hao wako hata ndani ya kanisa.
Ninaona ya kwamba hata nikikuangalia una maroho ya mapepo ambayo yanakunywa damu za watoto wako usiku siku.
Yaani wakatazama watu wakaendea mawabashiri, wakatazama mabashiri.
Ili mapepo hayo ya kutoke, lazima utoe mbegu ya 310 na kuvunja madhabahu. Somebody say amen.
Tembeza vitu baba,
Akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo
safiri. Wakajishughulisha na hao wenye pepo
wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana.
kuna na wachawi. Tulia. Kumbe wakajishughulisha na watu ambao wanajifanya waombezi, wakajishughulisha wanadamu sasa, kwa sababu lile jeshi la shetani kazi yake ni kujigeuza, wakaweze kuchukua mfano wa malaika wa nuru, kumbe ni yule yule shetani na serikali yake. Msomaji, sasa tukaweze kumwangalia Mungu.
Naam,
Mungu ushauri wake ni upi juu ya mapepo, juu ya shetani, juu ya majini? Kutoka 23:32.
Kutoka 23:32 inasema, usifanye maagano pamoja nao
Tembeza vitu baba. Sasa Mungu anatoa sasa sheria, anasema usifanye maagano pamoja nao
wala pamoja na miungu yao,
wala pamoja na miungu yao.
wasikae katika nchi yako,
Sikiza, kuna watu ambao ni waombezi, kuna watu ambao wao kazi yao ni kubashiri. Mwenyezi Mungu anasema usifanye agano pamoja nao. Safiri baba.
wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi.
Usije ukanitendea mimi dhambi. Mwenyezi Mungu akakataa tukaweze kufanya maagano nao. Wabashiri wote usifanye agano nao. Kuna watu ambao wanajifanya watambuzi, usifanye agano nao, kwa sababu Mungu anasema mimi ndimi Mungu, hakuna mwingine isipokuwa ni mimi. Msomaji, piga Petero wa pili 2:20 hadi 22.
Naam, Petro ni wa pili.
2 fungu lake la 20
Haya, Petro 2 fungu la 20.
hadi 22.
Petro wa pili 2:20 inasema hivi, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
Sasa sikiza, wale waliokwisha kuikimbia machafu ya dunia kwa kumfahamu Yesu Kristo.
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena
Sasa kama watajiweka hivi hivi mpaka wanasotana na Ibilisi,
na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
hali yao ya mwisho. Safiri, tembea baba, heri ingekuwa heri kwao.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Safiri. Unaona, Mwenyezi Mungu asema wewe kama ni Mkristo ambaye umemfahamu Kristo, alafu uiache njia ya Yesu ukaweze kupita kwenye mapito ya Ibilisi, Mwenyezi Mungu hakika anasema kwamba hali yako ya kwanza itakuwa mbaya zaidi kuliko vile ulivyoanza, na hiyo ina maana kwamba wewe unaenda jehanamu moja kwa moja. Msomaji, Torati 18:9 aya tatu za mwisho tukaweza kumalizia.
Naam, Torati
Hii ndio serikali ya shetani, ambayo shetani yuko na serikali yake ambayo anataka ulimwengu mzima huu akaweze kuunasa, na baada ya kuunasa, ili kwamba watu wote, wanadamu wote wakaweze kuingia katika moto wa jehanamu na wote wakaweze kukufilia huko. Torati 18, msomaji.
9 inasema utakapokwisha kuingia
Sasa Mwenyezi Mungu anasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana, safiri,
katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
usijifunze kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Kwa nini?
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake.
au binti yake kati ya moto,
Asionekane mtu ampitishaye binti yake kati ya moto,
wala asionekane mtu atazamaye bao,
wala asionekane mtu ameenda kwa mganga yatazama bao.
wala mtu atazamaye nyakati baya,
Wala mtu atazamaye nyakati mbaya. Safiri.
wala mwenye kubashiri,
Wala mwenye kubashiri njoo.
wala msihiri,
Kuna watu wenye kubashiri.
Hata nikiangalia viganja vyako, viganja vyako vinasema ya kwamba pesa hii inaingia, lakini hizi zinatoka, na ndio maana mimi ni nabii na kutabiria.
Hamna. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kusionekane mtu ameenda kwa mabashiri. Tembeza vitu baba.
Wala mtu alogae,
Wala mtu alogae Safiri.
kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi.
Wala mchawi. Unaona watu wa kupandisha pepo. Anasema alafu kidogo anasema wanapandisha pepo, mara yule mtu anaanguka. Na ndio maana mapepo hayo wengi watu hawajui, lakini serikali hiyo ya Ibilisi imeingia kanisani. Shetani akavaa koti na tai akajiingiza kanisani, na ndio maana leo uchafu huu wote wa shetani uko ndani ya Biblia. Nikirudi kwenye kipindi cha pili nitakuonyesheni machafu haya ya shetani. Somaji, piga kwa Korinto wa kwanza 10:20.
Naam. Wakorintho ni wa kwanza
10:20, tumalizie aya tatu za mwisho.
inasema 10:20, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka
Safiri sivyo? Watu sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka watu wanavitoa kwa mashetani wala si kwa Mungu.
wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi
Sasa Mungu asema mimi sipendi nyinyi msishirikiane na nini?
kushirikiana na mashetani, na mashetani.
Yaani Yesu mwenyewe asema sipendi nyinyi mshirikiane na shetani. Kwa nini? Maliza.
Nami sipendi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana
Hamwezi nyinyi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani, haiwezekani.
na kikombe cha mashetani.
Maliza.
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana
Hamwezi kushiriki kwenye meza ya Bwana mmeketi, alafu mshiriki tena kwenye meza ya mashetani.
na katika meza ya mashetani.
Mwenyezi Mungu amekataa. Marko 5 inasemaje msomaji? Aya mbili za mwisho. Kwa hivyo Mungu amekataa Mkristo. Hakuna ushirika wowote baina ya Mkristo na serikali ya shetani na mapepo. Marko 5:6.
5:6 inasema, na alipomwona Yesu kwa mbali,
Tembeza vitu baba. Yesu walipomwona kwamba aliona mapepo,
alipiga mbio akamsujudia,
wakapiga mbio mapepo wakamsujudia Yesu.
akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe
Wakaanza kupiga makelele, tuna nini nawe?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Tuna nini na wewe Yesu? Tembeza vitu baba.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Yule pepo akamwambia Yesu, usinitese jamani, usinitese. Kwa nini?
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu,
Kwa sababu Yesu alimwambia, ewe pepo mchafu, toke mtu huyu.
mtoke mtu huyu.
Hebu tuone, unaona yule alipokutana Yesu, mapepo wanapiga makelele, wanalia, wanahangaika, Bwana usitutese, Bwana usitutese, wanapiga kelele. Lakini Yesu akamwambia, pepo mchafu, mtoke mtu huyu, hamna tatizo. Somaji aya moja ya mwisho, Luka 10:17. Sasa aya ya mwisho hiyo, 10:17.
Luka 10:17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Safiri. Safiri. Unaona pepo wanatutii, tukisema ni kwenda, wanakwenda kwa jina lako Yesu.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Safiri. Twende baba.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka,
Sasa sikiza, Yesu asema nyinyi msihofu, wanafunzi wangu msihofu. Maadamu mko na jina la Yesu msio na tatizo. Nimewapa amri ya kufanya nini msomaji? Twende.
kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ya kukanyaga nyoka na inge. Safiri.
Lakini msifurahi kwa vile pepo
Tulia. Yesu asema nyinyi kwa sababu mko na jina langu mnaniamini mimi, msihofu. Nimewapa amri ya kukanyaga kanyaga nyoka, inge, mapepo. Watakapowaona ukisema toka kwa jina la Yesu wanakwenda. Lakini ukisema toka kwa jina la Muhammad, my friend,
wanasilimu.
yaani useme tu toka kwa jina la Muhammad. Mungu awabariki ili msinaswe katika serikali ya Ibilisi, ili tusipatikane katika jehanamu ambayo shetani amepanga. Mungu atubariki.
Unajifanya unaangalia masaa, kumbe uliwapitisha wakati. Sijui chairman kazi yake ni gani, maanake hapa sina maiki. Naomba mwenye mitambo hapa, nahitaji maiki ya chairman, maanake sasa huyu amepitisha dakika 3 na huku ana simu ana saa, lakini ajifanya haoni chairman. Wakati huu tunamkaribisha huyu ustadhi kwa dakika zake 20. Haya, zinaanza kuhesabu unapopiga story.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Innal hamdalillah wastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Kwa hakika baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ninamshukuru aliyetembea hapa, ametembea vizuri, isipokuwa mwisho kabisa ndo ameharibu. Lakini kabisa katika kuthibitisha maneno ambayo yule bwana ametembea vizuri katika jeshi la shetani, yani katika upeo wa Mwenyezi Mungu, kuwa sisi katika imani yetu kwanza tunaamini kuwa Mungu ameumba, yani ameumba malaika kwa nuru, na katika malaika hao alafu katika yani pepo ama majini wameumba kwa moto, na kupitia moto mwanadamu ameumba kwa udongo. Sasa katika hapa sampuli ambayo Mwenyezi Mungu katika kusudio hiyo ya kuumba majini na binadamu, madhumuni yake ni yani hawa waliumbwa kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anataka sisi sote tuwe tunamwabudu Mwenyezi Mungu, kama vile malaika walipokuwa juu mbinguni, na sisi wanadamu na majini tuwe tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa tutakuja tuangalie qualification ambayo sisi katika ule upeo ambao sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu na majini na vile vile ushetani, kwa sababu kuko na mambo ambayo lazima tuyagusie. Nini kwanza, tukizungumzia mambo na shetani, yani jini, na tukija katika upande wa jini, tukija upande mwingine tukizungumzia shetani ama ibilisi. Jini ni yule yule, tuseme jini ni akitenda mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameelekea, Mwenyezi Mungu anayataka, ndio bado anabaki na ile sifa ambayo Mwenyezi Mungu amemuumbia kwa kutekeleza ibada. Lakini ikiwa yule jini yule yule ataenda kinyume na maamrisho ambayo Mungu ameamrisha, ndio ataitwa shetani. Sasa ushawishi ambao ama utendakazi wa shetani ndio ule ule unaoitwa ibilisi. Hapa ndo tutakuja tuangalie ni vipi huyu jini anaitwa jini akifanya mapenzi ya Mungu, lakini akija kwa upande yani upande ambao ataenda kinyume na maamrisho ya Mungu, atakuwa huyu ni shetani. Bado katika ushawishi wake huyu shetani ambao ni utendakazi wake, ndo tutaangalia binadamu nao wanapatikana pale. Kwanza Mungu anazungumzia nini? Nipige katika Qur'an mwalimu, nipe Qur'an 51 aya yake 56. Vipi kusudio ya Mungu kumuumba huyu, yani kuumba wanadamu na jini? Twende vipi?
Inasema sikuwaumba majini na watu
Kwanza Mungu mwenyewe ndiye anatupatia katika Qur'an, anasema sikuwaumba majini na watu, twende, ila wapate kuniabudu.
ila wapate kuniabudu.
Majini na watu, Mungu anasema hivi viumbe katika majini na watu wameumbwa ila wapate kuniabudu. Sasa katika ile kwenda kumwabudu Mungu anazungumza nini? Nipige 35 mwalimu, 5 Qur'ani.
35.
5 Qur'ani.
Haya,
Unajua huyu kidume katika kutembea tembea kwake ameweka kiraka kimoja. Sasa nitakuja kusahihisha hicho kiraka.
inasema
Wacha nifundishe, lakini hichi kidume lazima, yaani ameshuka na kiraka. Sasa najifanya kana kwamba sikioni. Twende vitu sasa.
35,
35:5 Qur'ani.
enyi watu,
Kwanza Mungu anasema enyi watu.
bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki,
Kwanza Mungu sasa anatugeukia sisi, anatuambia enyi watu, ahadi ya yani Mwenyezi Mungu anasema ahadi yake huyo Mwenyezi Mungu ni haki. Twende basi.
basi yasikudanganyeni maisha ya dunia.
Kwanza Mungu anasema haya maisha ambayo sisi binadamu wote tunaishi yasitudanganye, kwa sababu haya maisha ambayo tunaishi hapa duniani kuangaliwa tu. Mambo ni mawili, ima ukufuru Mungu, Mungu ukifa akuingize katika moto wa jahanamu, ama ukienda na maamrisho yake Mungu anayotaka, ukifa uingie katika pepo. Sasa hiyo ndio tunaangalia. Je, Mungu sasa Mwenyezi Mungu anaendelea kusema nini? Twende.
Inasema kwa hiyo wala yule mdanganyifu
Aha. Wala yule mdanganyifu, yani mkubwa Ibilisi.
mkubwa Ibilisi
Sasa unaona sasa, yani baada kuwa Mwenyezi Mungu alimtangaza kuwa ni jini, baada kwenda kuasi ndo anaitwa Ibilisi. Twende.
asikudanganyeni juu ya Mwenyezi Mungu.
Asikudanganyeni juu ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Twende.
Kwa yakini shetani ni adui yenu,
Kwa yakini Mungu anasema shetani ni adui yetu sisi binadamu wote. Twende.
basi mfanyeni adui yenu.
Kwanza Mungu anasema sisi tumfanyie adui yetu huyo shetani. Twende.
Kwa hiyo msimtii.
Kwa hivyo sisi tunaambiwa tusimtii shetani, lakini bado tunaangalia qualification ambazo ndugu zetu ambao bado hawa Sijui nipige kiraka, lakini sasa katika hii Mwenyezi Mungu anasema hawa, yani Ibilisi tusimfanyie yani ushirika naye. Ni vipi watu wanamfanyia ushirika na huyu Ibilisi? Ndio tunaangalia ushawishi ambao Ibilisi aliweka katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Nipige katika Qur'ani mwalimu, nipe katika Qur'ani haraka haraka. Sasa tuangalie, je, Mungu anazungumza nini? Nipige katika 7:11 Qur'ani. Sasa hapa ndo naona watu wengi wanajihusisha na Ibilisi kwa sababu ya kuweka msalaba makanisani.
7.
Hiyo sasa ndio naona hivi vidume hivi vinakwepa pale, kwa sababu hawa makanisa yao hawaweki, yani wanasema wenyewe wamejificha kidogo na yule Ibilisi, kwa kuwa wao hawaweki misalaba makanisani, kwa kuwa msalaba ni ushawishi wa shetani ambao ni laana. Ukiingia pale katika laana, wewe huna makao. Safi, twende vitu,
Baada ya udhu billahi minash shaitani rajim.
tembeza vitu.
Umeona raha eh? Na hakika tulikuumbeni
Safi. Kisha Mungu anasema, na kwa hakika sisi tulikuumbieni nyinyi wanadamu wote, twende.
kisha tukakutieni sura,
Kisha tukakuitieni sura, twende.
kisha tukawaambia malaika
Kisha tukawaambia malaika, msujudieni Adamu nyinyi.
msujudieni Adam,
Yani malaika wakaambiwa, yani kumsujudia pale sikuwa eti ilikuwa malaika, yani katika yule yani malaika wanamfanyia ibada yule binadamu, la, ni kumwadhimisha ama kumpatia heshima kama kiumbe cha Mungu. Twende.
basi wakamsujudu isipokuwa Ibilisi,
Basi wakamsujudu isipokuwa huyu mwenye kushawishi pale amekuwa bado ako na sifa ambayo tumeitoa katika jini tumeileta katika yani sifa ya ubilisi ambayo ni ushawishi. Twende.
hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Hakuwa miongoni mwa waliosujudu. Kipi kilichomfanya? Twende.
Je, Mwenyezi Mungu akasema, ni nini kilichokuzuia kumsujudia
Je, aha, ni nini kilichokuzuia wewe usije msujudie Mwenyezi Mungu? Twende.
nilipokuamrisha?
Aha, akasema Ibilisi, safi,
Akasema, mimi ni bora kuliko yeye, mimi umeniumba kwa moto,
mimi bado hiyo pointi ambayo nimezungumza, mimi umeniumba kwa moto. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi, ukiwa na mtu umekosana naye na hali ya kuwa yule mtu umekosana naye, hali ya kuwa katika ile kukabidhi, huyu anaongea na huyu anaongea, mmojawapo akienda kukaa, yule atakayesimama huwa anashawishiwa na yule Ibilisi, lakini nyote wawili mkisimama, basi nyote mnagandamizana na mnapigana. Katika suna ya Mtume ndio unaambiwa mmoja akae ama mwingine, wote wawili wakae, la sivyo wote wakisimama, yani ile pressure ama ule moto unamwingia, ushawishi wa Ibilisi ndio unakuja kweli kweli. Twende vitu.
naye umemuumba kwa udongo.
Naye umemuumba huyu mwanadamu kwa udongo, nami umeniumba kwa moto, mimi nitakuwa vipi? Twende vitu, twende basi, shuka huko.
Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikufalii kufanya kiburi humo.
Yani mbingu, yani kwa Mwenyezi Mungu hakuna kufanya kiburi. Wewe jipige kifua hapa duniani, lakini siku ya Kiyama ujue kuna hukumu katika wale wenye kiburi. Twende vitu.
Haya, toka, hakika wewe u miongoni mwa wadhalifu.
Hakika wewe toka katika miongoni, yani wewe huko katika miongoni mwa wenye kutii. Twende.
Akasema, nipe muda nisife
Akasema nipe muda jameni. Akachukua garantia, anasema anajua kulikuwa kuna kufa, akasema nipe muda mimi nisife. Twende.
mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
Tunamwona Ibilisi alikuwa na ujanja mpaka siku yani Ibilisi alikuwa anaomba qualification mpaka siku kiyama itakaposimama mimi nisife, lakini Mungu akamwambia hapana, twende.
Akasema, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda,
Akasema Mwenyezi Mungu, utapewa yani utakuwa miongoni mwa wale wapewa muda, lakini
lakini si mpaka wakati huo.
baada ya kupewa qualification hiyo sasa ndio watu wanapotea guarantee. Sasa twende.
Akasema,
Akasema sasa kutugeukia sisi binadamu, twende.
kwa kuwa umenihukumia upotovu,
Kwa kuwa wewe sasa ndo anachukua ule ushawishi, anasema kwa kuwa wewe Mungu umenifanya, yani umenihukumia mimi kupotea,
basi nitaukalia waja wako
basi angalia sasa, ndio msalaba unapatikana guarantee pale. Mungu anazungumzia, yani shetani anasema basi nitawakalia waja wako
katika njia yako iliyonyoka,
katika ile njia ambayo Mungu anataka, ile njia ambayo ni ya kwenda kukuabudu wewe, hao binadamu mimi nitawakalia katika njia ile iliyonyoka, twende, ili niwapate kuwapoteza, twende.
ili niwapoteze. Kisha nitawafikia kwa mbele yao
Sasa ndio ni hapo sasa watu wanajihusisha na shetani pasina kujua. Shetani anasema tena mimi nitawakalia mbele yao na nyuma yao na kulia kwao na kushotoni kwao.
na nyuma yao na kuumeni kuliani kwao na kushotoni kwao.
Huu ni msalaba. Kwa hivyo kwa mujibu wote hao wanaojihusisha na makanisa ambayo ni ya msalaba, moja kwa moja tayari qualification motoni. Sijui ishaeleweka hapo. Si mimi bana, ni wa karne 21 mimi. Qur'ani hiyo.
Mnakuja hapa mnaika viraka. Hapa si kwa viraka, Mungu mwenyewe anazungumza. Sasa hapa ndo tunapata qualification ya kwanza, watu wanajihusisha na ibilisi. Vipi sasa ili wengine wapate kujihusisha na ibilisi? Kwanza Mungu anatuambia nini sasa? Nipige Qur'ani hiyo hiyo 6:112 Qur'ani, tumuulize Mungu mwenyewe sasa, tuangalie manabii. Mungu alipokuwa amewaumba hao manabii aliwafanyia nini ili sisi tukiangalia watu wanajihusisha na ibilisi pasi na kujua? Twende, Mungu anasema nini?
Na namna hii tumemfanyia kila nabii maadui,
Na namna hivi Mungu mwenyewe anasema, na namna hii tumemfanyia Mungu, yani tumemfanyia yani katika manabii maadui zao. Twende.
nao ni mashetani katika watu
Nao ni mashetani katika, kuna mashetani katika watu na washetani katika majini.
na mashetani katika majini.
Ndio tuseme ikitoka ile qualification ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu, hawa bado inafikiana kuwa hao ndio, yani katika ushawishi ndio utendaji kazi katika mashetani. Twende.
Baadhi yao wanafunuliwa wenzi wao maneno ya kupambana
Baadhi yao yani ya kupamba pamba tu, twende, ili kuwadanganya watu, twende.
ili kuwadanganya, na kama Mola wako angelipenda
Na kama Mola wetu angelipenda, twende, wasingelifanya hayo.
wasingelifanya hayo.
Sasa vipi huyu Mtume Muhammad anafunuliwa? Je, shetani sasa tunaangalia utendakazi ulipokuwa na Yesu, je, unaafikiana? 6:70 Yohana.
6:70.
Tunaangalia yani katika yule Yesu, je, miongoni mwa wale, yani miongoni mwa wale pia katika wanafunzi wake kulikuwa kuko na mmoja ambaye ni shetani. Yesu anamtangaza sasa ushawishi aliyokuwa anaufanya, ingawa yeye alikuwa ni binadamu, lakini mambo anayofanya huyu alikuwa moja kwa moja yeye ni ibilisi. Ni sawa sawa na ukifika, yani sawa sawa na uende nyumbani uulizwe umemuona nani na nani, umwambie umemuona mtu fulani, yani umemuona Abubakar, uambiwe hukumuona mtu hapo. Lau kama ungemuona tuseme mtu fulani, huyo ndio mtu. Lakini wewe jiulize, huyo ni mtu, lakini ile matendo, yani matendo yake huyu mtu hayaambatani na binadamu. Ndio huo ndio tunasema ni ushetani. Tembeza vitu.
Yesu akawajibu,
Yesu akawajibu wale wanafunzi wake, twende.
je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara,
Je, mimi sikuwachagua nyinyi wanafunzi wangu nyinyi ambao ni 12? Twende.
na mmoja wenu ni shetani?
Na mmoja wenu nyinyi ni shetani. Yeye Yesu mwenyewe anajua ako katika wale wanafunzi 12. Je, nani aliyekuwa sasa ako na ushawishi ambao huo sio ushawishi wa Mungu? Twende.
Alimnena
Alimnena Yuda, kwa kuwa Yuda yule hakuwa na yale mapenzi ambayo Mungu anayataka, ama yani mtume wa Mwenyezi Mungu anayotaka. Twende.
Yuda mwana wa Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara.
Safi. Safi. Naye ni mmoja wa wale wanafunzi 12. Kumbe katika Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya Qur'ani kuwa amewachagua wanafunzi 12, yani katika miongoni mwa wale manabii ambao hao manabii, katika hao manabii yani wanapatikana mahadui miongoni mwa shetani wa kibinadamu na miongoni mwa shetani wa kijini. Je, nani mwingine aliyekuwa ni miongoni mwa shetani wa kibinadamu? Nipige katika 16:23 Mathayo. Tunamuuliza Yesu, je, Yesu wewe katika wanafunzi wa Yesu kumbe kulikuwa na Yuda Iskarioti. Nani mwingine katika wale wanafunzi wa Yesu aliyekuwa katika miongoni mwa kishetani? Twende.
Akageuka akamwambia Petro,
Akageuka akamwambia Petro, wewe nenda nyuma yangu shetani.
nenda nyuma yangu shetani,
Na hali ya kuwa ni Petro. Kumbe Petro hakuwa na yale mapenzi ambayo Mungu anayataka pamoja na mtume wake. Akamgeukia akamwambia, nenda nyuma yangu shetani wewe Petro, kwa
ukikwaza kwangu,
maana wewe Petro ukikwazo kwangu. Twende.
maana huyawazi yaliyo ya Mungu
Kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
bali ya wanadamu.
Sasa sisi katika imani yetu kwanza tunaamini katika miongoni mwa wale majini, tunaangalia qualification ambayo sisi tuko nayo katika wale majini, miongoni mwao wanaamini nini, ambayo katika hiyo je ni maamrisho ya Mungu. Nipige katika 72 ambayo sura Jini aya yake ya kwanza hadi ya 3. Twende vitu.
Sura ya majini haya
Ya sura ya jini. Mungu mwenyewe anatangaza kwa kuwa ni viumbe vyake. Hivi viumbe vyake viliambatana na kinyume na Mwenyezi Mungu ama viliambatana kinyume na yani viliambatana na mapenzi ya Mungu. Kweli?
72:1 sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Safi. Sema ewe Nabii Muhammad, kundi moja la majini, twende.
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu,
Ilisikia Qur'ani likasema, hakika hakika wewe Mwenyezi Mungu umesikia Qur'an, yani sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Twende, inaongoza katika uongofu.
inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeiamini,
Twende. Kwa hivyo tumeiamini kwa sababu wale wanafuata maamrisho ya Mungu wanasema sisi tumeamini. Twende, wala
wala hatutamshirikisha tena
sisi hatutamshirikisha tena na Mwenyezi Mungu. Twende.
na Mola wetu.
Aha.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa,
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu yani uko umetukuka kabisa. Twende.
hakujifanyia mke wala mwana.
Hakujifanyia mke wala mwana. Sasa tuulize, je, wale sasa pote ambalo linaingia moja kwa moja ambao ni mapenzi ya wao wanaingia kwenye utendaji kazi wa shetani, ambao wale majini walikuwa wanaambiwa, yani Mwenyezi Mungu anasema wanaamini ya kuwa hakujifanyia mke wala mwana. 3:11 Marko.
Nilijua unaenda nikafika.
Hapo kiraka hapo.
Na pepo wachafu ila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema,
Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu. Sasa huo ni ushawishi wa Ibilisi. Wanasema na pepo wachafu kila walipomuona Yesu walianguka mbele yake wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Kwa hivyo qualification inatoka. Yoyote yule anayejihusisha kuwa yeye, yani Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, inamaanisha yeye na pepo wachafu wanakula sinia moja. Yaani mfano hivyo akinawa katika wakiletewa pilau anamuuliza, jirani yangu mbona hujakuja hapa? Na wewe pepo mchafu. Kwa sababu yoyote yule anayedai ya kuwa yani Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, inamaanisha yeye na pepo wachafu wanakula sinia moja. Safiri na hiyo aya.
Akawakataza sana
Akawakataza sana.
wasimudhihirishe.
Sasa ukimwona mtu yoyote yule anayesema Yesu ni mwana wa Mungu, inamaanisha yeye na pepo wachafu wanakula sinia moja. Ndio maana ndio tunasema, ndio tunasimama hapa tunasema jini ama shetani, jini kweli ni ndugu za Waislamu, lakini ushetani huyu ambaye ni mtendaji kazi wa kupotesha ulimwengu, huyu ni miongoni mwa Ibilisi, ambao hao ukimwona mtu anasema yeye yani Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, huyo mjua huyo ni miongoni mwa wale shetani. Ndio tunasema sisi tukisimama msikitini tunasema hivi kwa kulengamana na 3:11 Marko inasema na pepo wachafu kila walipomuona Yesu walimuita Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukimwona mtu yote hapa Kitengela anasema Yesu ni mwana wa Mungu, inamaanisha yeye na pepo wachafu wanakula sinia moja. Afu huyu kibano huyu, minutes zimeisha.
Dakika 2.
Dakika mbili tunamalizia huyu sasa, ndio nimesema nashuka na huyu. Huyu kidume amesema oh, kwa pepo mchafu, yani kwa jina la Yesu pepo anatoka, lakini kwa jina la Muhammad. Nimesema ndio kiraka nipitisha hiyo 13:6 Matendo.
Haya,
Nashuka na hiyo 13:6 Matendo. Huyu anadanganya watu, oh, kwa pepo mchafu eti aje kwa jina la Yesu pepo anatoka. Huyu ni muongo. Tembeza vitu sasa.
walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Katika papo safi safi. Hapa nakwambia, hapa ni bezi ya viraka. Wakamuona mtu mmoja mchawi,
yenye ni kiraka, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Yesu. 19:13. Nilikuwa nataka 19:13.
Wapi?
Matendo tu hapa. 19:13.
Kiraka kimeisha.
Matendo hiyo.
19:13.
Hiyo ilikuwa na mdifu huyo. Maana akiingia ndo nakuja nayo. Twende vipi?
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu
Baadhi ya Wayahudi sasa. Nao ni wapunga pepo jameni. Wakajaribu kutaja jina la Yesu, yeye Bwana, yani kwa jina la Yesu pepo toka. Twende juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema
juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina kwa Yesu
na waapisha kwa jina la Yesu
yule anayehubiriwa na Paulo.
yule anayehubiriwa na Paulo. Twende.
Walikuwa kwa wana saba wa mtu mmoja,
Walikuwako wana wa saba wa mtu mmoja.
Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Safi safi. Walivyofanya hivyo, wakitaja kwa jina la Yesu pepo toka. Twende.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, kwanza nyinyi msimtajie jina la Yesu hapa, pepo mimi namjua.
Yesu namjua na Paulo namfahamu,
Huyo kwa huyo Yesu namjua na Paulo mimi namjua. Twende.
lakini ninyi ni nani?
Lakini nyinyi ni nani jameni? Nyinyi na yule
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu
mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili kwa akawaweza akawashinda.
akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile,
Twende. Hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wauchi.
hali wauchi na kujeruhiwa.
Alafu huyu anasema eti kwa jina la Yesu pepo anatoka. Kama waliokuwa wanaishi katika enzi za Yesu pepo hakutoka kwa jina la Yesu, huyu kidume ni nani? Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Wewe mtoto wewe. Naona shika na viraka hivi. Anatia kiraka mwalimu.
Naam.
Haya, itabidi uzibe viraka. Lakini amekubali kwamba majini ni ndugu zao.
Amekubali viraka. Amekubali.
Ni ndugu za Waislamu. Yaani unapomwona Muislamu, unapomsikia muona jini huyo, wanaambiana asalamu alaykum pamoja.
Haya, asante. Wacha nipende kushukuru Mungu kwa nafasi ambayo umenipatia, na pia nipende kuwashukuru kwa sababu ya kutenga muda wenu na kuja, kwa sababu muda wangu ni mchache. Jambo la kwanza, ile aya amemaliza nayo, sisi tunatoa pepo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Sasa sikiza, amemaliza na hiyo aya ya 16, 10 na ngapi mwalimu?
Amen. Alikuwa anasoma 19 10.
Hata nisomee 16 18. Sema ile aya amemaliza nayo, nataka nimalize, nianze nayo afu tuende mbele.
Inasema akafanya hayo siku nyingi,
Kwamba akafanya hayo siku nyingi,
lakini Paulo akasikitika,
lakini Paulo sasa, ile pepo ilikuwa inafanya hayo kwa siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akafanyaje?
akageuka akamwambia yule pepo
Sasa Paulo anageuka na maombi ya ule pepo na kuamuru kwa jina la nani?
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, mtoke huyu.
Kwa jina la nani? Ya Yesu Kristo, fanya nini? Mtoke huyo.
Akamtoka saa ile ile.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa njoo useme kwa jina la Muhammad hapo uone.
Thubutu.
Njoo useme sasa. Sasa akasema eti kuna binadamu waliitwa mashetani, eti kuna majini ya mashetani. Tuangalie mwalimu, ili 16 Mathayo 23 ile alitoa.
Naam. 16:23 ile alitoa, Akageuka akamwambia Petro.
Ile alitoa. Sasa sikiliza, ni kwa nini Yesu aseme maneno haya? Anza juu mwalimu, tupate kini.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Naam. Endelea. Tembea.
Petro akamchukua akaanza kumkemea
Sasa angalia, Yesu anatabiri kufa kwake ili aweze kukomboa wanadamu, lakini Petro akaanza kumkemea. Alipomkemea
akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Naam.
Akageuka akamwambia Petro,
Sasa yeyote anayekataa kifo cha Kristo kwamba hakusulubiwa pale msalabani, ndio Yesu anageuka anawaambia, nenda nyuma yangu Shetani.
nenda nyuma yangu Shetani.
Sasa swali linakuja, kati ya Wakristo na Waislamu nani anakataa Yesu akufa?
Mmoja huyo hapo.
Kwa hiyo utamwambiaje?
Nenda nyuma yangu Shetani.
Na ni kwa nini madhumuni hayo mwalimu?
Naam.
Hata sitaruka ile ingine. Twende katika 22:3 Luka.
22:3.
Amesema pia Yudasi aliitwa shetani. Sasa sikiza, ni kwa nini Yudasi achukue mawazo ya shetani?
Shetani akamwingia Yuda.
Kumbe kabla shetani hajamuingia Yuda, Yuda alikuwa mtu mzuri, anatenda mapenzi ya Mungu, lakini alipomuingia basi akawaza maovu. Unasikia sasa? Sasa wewe, kwa sababu wewe unasema kwamba jini ni ndugu zenu, basi pia wewe ni shetani. Sikiza, amesema hapa, amedhihirisha katika umma wazi kabisa kwamba majini ni ndugu zao. Kama ni ndugu zao, alafu anatenga eti kuna majini wazuri na majini wabaya. Tuulize Qur'ani 18:50 Qur'ani.
18:50 Suratul Kahf.
Tembea. Naam.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mimi ningekuwa Muislamu ningehama saa hii.
Ai, naame katika jina la Yesu.
Na kumbukeni tulipoambiwa malaika,
Sikiza, Mungu anatamka anasema, kumbukeni tulipoambia malaika msujudieni Adam,
msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Yeye Ibilisi alikuwa miongoni mwa nini?
Majini.
Majini. Naye amesema majini ni ndugu Kwa hiyo ngoma moja ya nani?
ndugu zao.
Ya Ibilisi na majini. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sikiza mwalimu.
Naam.
Nisomee Qur'ani 72 anza moja ile aliyotoa.
72. Sura ya majini.
Sura ya majini.
Yaani majini wanaongea.
Yaani majini na kitabu. Mimi nashangaa. Mwalimu tembea.
Sema.
Sema.
Imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'an likasema, hakika tumesikia Qur'an ya ajabu inaongoza katika uongofu.
hakika kwamba Qur'ani ni ajabu,
Kwa hiyo tumeiamini.
Kwa hiyo majini wakaamini nini?
Qur'an.
Ninashangaa kweli, yaani kitabu kinaaminiwa mpaka na majini. Mwalimu akasema kuna majini wazuri. Sasa tuulize, je, kuna majini wazuri ama wabaya? Hiyo hiyo 72:8 na 9 walifanya nini? Kama ni wazuri walipopanda mbinguni walifanywaje?
Inasema nasi tulizigusa mbingu,
Ehe, kwamba hawa majini wanasema ni wazuri yeye kwa mujibu wa aya yake na maneno yake, eti majini wazuri walienda mbinguni wakafanyaje?
tulikwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi
Ehe, kumbe mbinguni imejaa walinzi, malaika watakatifu, si majini. Ehe, naam.
wenye nguvu na nyota zing'arazo.
Ehe, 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 naam.
Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza,
Sikiza sasa, wanaingia tu kusikiza, wanafanyaje?
lakini anayetaka kusikiliza sasa atakula kimondo.
Ehe, ehe, kwamba kimondo ni kijinga cha moto, kinafanya nini? Kikawafanyaje?
Kibano hicho kijinga kinamvizia, nasi hatujui kama.
Kinamvizia. Ehe, asante. Kwamba hao wazuri wanasema ni wazuri, hawawezi kufika mbinguni kwa sababu kuna kijinga cha moto kinawateremsha. Bwana asifiwe. Sasa sikiza, nisomee ulimwengu wa majini.
Amen.
Mwalimu, ulimwengu wa majini 31 inasemaje?
Nimefika ukurasa 31 nasema, lakini maana yao wa majini mashetani
Ehe, maana yao kwamba hawa majini mashetani sio majini wema.
sio majini wema.
Bwana asifiwe. Hata anaposema kwamba ni ndugu zao, si majini wema jamani, ni pepo wachafu, na tunapowaona tunawakemea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asa mwalimu, nataka tuulize Qur'ani, twende katika 46:29 29.
Naam. Yes. 46 Inasema hivi.
Nataka nikufundishe unaposimama hapa, hii si uwanja wa kuleta majini hapa. Huu uwanja umetakaswa katika jina la Yesu.
Atapata Amen.
Twende.
Atapata vimondo hapo.
Ehe.
Inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Naam. Ehe. Naam. Ehe. Eh. Nyamazeni. Ehe.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya.
Eh. Aya, sikiza sasa, majini wamerudi kwa jamaa zao na waonya. Hebu soma maelezo.
Mtume kama alivyoletwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Ehe. Naam. Kumbe mtume alivyoletwa kwa hawa ndivyo alipelekwa kwa nani?
Kwa majini, kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Ehe. Aya. Mwalimu, malizia maelezo kule.
Lakini alivyokuwa akikutana nao
Lakini kwamba Muhammad anasema kwamba alipokuwa akikutana nao hata wenyewe hawajui na wanasema ni ndugu zao.
hatujui sisi. Inasema mtume akawatayarisha akawaambia,
Naam. Mtume akatayarisha, nyinyi mnatayarishwa, akawaambiaje?
ndugu zenu, ndugu zenu wa kijini.
Ndugu zenu, ndugu zenu wa kijini, kwamba hata mtume wao anajua kwamba hao Waislamu wote pamoja na mtume ni ndugu zao wa kijini. Sasa sikiza, kama unabisha njoo ubishie hapa. Alafu kibano unasema kibano, wewe una vibano, mimi ndo na vibano zaidi. Sawa eh? Mwalimu, je, hawa majini na hawa mashetani, hawa Waislamu wanafanya ushirikina.
Naam. Naam.
Twende katika 10:12 106.
Yeye ana viraka,
Sasa hapa ndo vimejaa.
wewe una vibano. Sasa gani kani?
Haya, twende, inasemaje?
Inasema na haya, tusome aya kwanza hapa.
Twende tu katika soma haya.
Na wengi katika wao hawamwamini Mwenyezi Mungu isipokuwa na huku wanatia ushirikina.
Naam, naam. Naam.
Na haya hapa petu tunayo, japo tunafuata Uislamu, lakini tunatia ushirikina pia.
Japo wanafuata Uislamu, lakini kwamba hata hao wanatia ushirikina, hata kama wanafuata Uislamu wanatia ushirikina. Ushirikina ni uchawi na mambo mengi ya kishetani shetani. Mwalimu, soma maelezo.
Hii ndio tumesoma.
Umeshasoma eh?
Naam.
Haya, asante sana. Kwamba hata hao wanafanya nini?
Wanatia ushirikina.
Ushirikina, na ushirikina si mzuri. Ndio Mwenyezi Mungu, ndugu yangu aliposimama hapo akasema ushirikina Mungu hataki. Mwalimu, twende katika hii Qur'ani hii hadithi.
Naam. Aya hii.
Hiyo hiyo ya juu.
Hii. Aya.
Twende sasa nimfundishe. Mwalimu, soma 702 hiyo Qur'ani.
Dakika mbili eh?
Dakika mbili. Haya, acha dakika mbili nifundishe. Mwalimu, soma inasemaje?
Hii ni Qur'ani.
Ehe.
Inasema mtume
Inasemaje? Mtu sikiza sasa,
apasuliwa
mtume anapasuliwa sasa.
na kutolewa shetani.
Kumbe mtume pia mwenyewe ni shetani. Anatolewa nini?
Shetani.
Shetani anapofanyiwa upasuaji anatolewa nini? Mwalimu, endelea.
Katika vitabu vya hadithi
Kwamba katika vitabu vya hadithi,
vya sira vya Kisuni wametaja kuwa Mtume Muhammad alipasuliwa akatolewa shetani mara nne.
naam, ehe, alipasuliwa akatolewa shetani mara ngapi?
Mara nne.
Jamani, huyu ni mtume wa kufuata? Hii ni dini ya kufuata?
Mimi nashangaa sana mwalimu.
Naam.
Twende asili ya majini dakika moja napomalizia. Asili ya majini ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ni bahati mbaya eh? Naam. Naam. Ehe. Naam. Na kuwa Waislamu.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha shetani
Angalia, Mtume Muhammad anamsilimisha shetani akawa Kumbe shetani ni Muislamu na anaingia wapi?
akawa Muislamu. Msikitini.
Msikitini. Hakuna haja ya kuficha. Sasa anayefuata Uislamu, jamani, mimi nawahurumia wanaofuata Uislamu. Kule kuna mashetani. Tafadhali tokeni huko mfuate Kristo ambaye amewaidia uzima wa milele. Mwalimu, aya ya mwisho 19:32 mambo ya Walawi.
19.
Sasa Mungu anatushaurije tufuate haya mapepo ama tuachane nayo? Mungu anatushaurije? Kwa sababu tumeona huko kuna mashetani mengi. Aya zipo nyingi za kudhihirisha kwamba majini ni ndugu hawa jamaa na pia shetani yuko miongoni mwao. Aya ziko nyingi, ni muda ndio mchache. Mwalimu, Mungu anatuambia nini?
19 inasema muondokeni mtu mwenye mvi.
19:32. Ehe. Mwalimu, mambo ya Walawi. Naam, 19:32. Msiwaendee. Soma 31. 19.
Msiwaendee wenye pepo
Mwalimu, kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba msiwaendee wenye pepo wala wachawi, kwamba Mungu anatushauri jioni ya leo, ndugu zangu, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, tusiwatafute, tubaki na jina la pekee tulilopewa la Yesu
wala wachawi, msiwatafute.
Asante, asante, asante.
Kristo. Asante. Mungu awabariki.
Haya, yaani leo ndio mmejua kwamba shetani ni Muislamu, anafanya ibada pamoja na Waislamu, ni ndugu zao. Yaani shetani haswa ndiye, hata pengine ndiye imamu. Haya, tuambie ni vipi kijana? Pengine shetani ndio mwadhini. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Nakwambia hii ni ngome ya viraka hii. Hapa ni ngome ya viraka. Wewe unaitisha viraka unalalamika hapo. Usilalamike. 16:15 Marko. Yesu aliwaambia nini wanafunzi wake? Sasa nikuulize swali hapo. Usi uwanja wa mazoezi kama unavyosema. Watu wanaweka kibano, sikiza hapo sasa. Tembeza vitu sasa.
16
Wewe Waislamu ni wachawi, itakuwekea haya hapa. Watu wanakula mtu ndani ya Biblia. Sasa unataka kusema Waislamu wanakula mtu. Tembeza vitu hapo.
16:15.
Hapa ni ngome ya viraka hii. Tembeza vitu.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Yesu mwenyewe akawaambia, enendeni ulimwengu wote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Sasa shetani ni kiumbe ama si kiumbe? Unaambiwa uende. Ndio mimi qualification yangu nimesema, ikiwa wale manabii wamepewa katika yani manabii wamepewa maadui miongoni mwao katika majini na yani miongoni mwao katika majini wa kibinadamu na katika majini wa shetani. Sasa hawa wanaambiwa waende. Yesu aliposema hivyo, si alikuwa anamaanisha Yesu alikuwa na pamoja na jini? Ndio mnaambiwa nyinyi mkalihubirie. Tena nyinyi mnasema 4:1 Mathayo, eti anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka. Yesu mwenyewe ako na shetani hakutetemeka, itakuwa wewe kidumu unayekula mbaazi hapa. Safiri hapo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani
Twende. Kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani. Wewe sema oh, Muhammad eti alipasuliwa. Yesu mwenyewe alipandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Aya yake ya 6 hapo. Twende.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu
Akamwambia, nyinyi sasa mnasema ikiwa wewe ndiye Yesu ni mwana wa Mungu, na nyinyi shetani anasema ukiwa wewe ndio mwana wa Mungu, twende jitupe chini.
jitupe chini.
Nani ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu? Sasa shetani mwenyewe anasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, inamaanisha wewe na shetani kidume kimoja. Aya yake ya 8. Wewe unauliza viraka hapa, twende vitu.
Inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu,
Kisha Ibilisi akamchukua Yesu. Hapo mkitengela mtu anaimba anatetemeka, anatetemeka, shetani akiniona anatetemeka. Shetani mwenyewe anambeba Yesu hivi, hakutetemeka, itakuwa wewe kidumo na kula basi hapo. Tembeza vitu.
Akamwonyesha milki zote za ulimwengu
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, twende, na fahari yake.
na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa
Akamwambia haya yote nitakupa,
ukianguka kunisujudia.
yaani ukianguka mimi ukinisujudia. Twende.
Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
Ndipo Yesu akamwambia nenda zako Shetani. Sikiza hiyo pointi, kwa maana Yesu anasema kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
sujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Hii Trinity inapatikana wapi? Yesu anasema umwabudu yeye peke yako, inamaanisha wewe na shetani mko kipande kimoja, kwa kuwa nyinyi mnamwabudu Mwenyezi Mungu katika wale waungu watatu, na Yesu mwenyewe alitangaza wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Wewe unauliza kiraka, oh, Waislamu ni washirikina. Haya, angalia mabango haya, unaambiwa mganga hapo, mpigie umaulize jina lako nani?
Rashidi
Nipige sasa 6, nipige 6 6:27.
Abubakar.
Wewe sikiza hapo, mtu watu wanakula. Sasa ukimwona mtu yoyote anafanya ushirikina, anamaanisha yeye kafundishwa na Wakristo. 6:26 Wafalme wa Pili, 6:27 Wafalme wa Pili. Hapo kuna watu wanakula mtu ndani ya Biblia. Wewe toa aya ndani ya Qur'ani, mtu analiwa. Tembeza vitu 6, unakuja unauliza, oh, Waislamu wanafanya ushirikina.
6
Twende vitu 6:27 hapo.
6:26 27.
Safi.
Akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi?
Akasema Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi?
Ya sakafuni au ya shinikizo?
Ya sakafuni au ya shindikizoni? Twende.
Mfalme akamwambia, una nini?
Mfalme akamwambia una nini jameni?
Akajibu, mwanamke huyu
Akajibu mwanamke yule yule aliniambia mimi mfalme,
aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho.
mtoe mtoto wako tumle leo na mtoto wangu tutamla kesho. Washirikina wanafanya hivyo, hawafanyi? Tembeza vitu.
Basi tukamtokosa mtoto wangu
Basi tukamtokosa mtoto wangu majini tukamla.
tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle.
Nikamwambia siku ya pili tumtoe mtoto wako tumle.
Na
Inamaanisha Wakristo wote katika ile mfumo ambao washirikina wanafanya, moja kwa moja wamefundishwa na yaani, moja kwa moja wamefundishwa na Biblia ambao unajihusisha na shetani. Mwingine huyu, wacha nikuonyeshe aya, mtu anafufuliwa. Walienda kwa pepo ya utambuzi 28:3 Samueli wa kwanza. Unauliza viraka hapo hapo, unauliza viraka. Wote Waislamu ni washirikina. Haya, wapi aya ndani ya Qur'ani mtu analiwa? Tembeza vitu.
28
Watu sasa hapa wanafufua mtu. Tembeza sasa.
28 ngapi?
3 ya Samueli wa pili. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 3.
28:3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia,
Basi Samueli, sikiza, Samueli huyo anafufuliwa. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, na Waisraeli wote walikuwa wamemwomboleza.
na Israeli wote walikuwa wamemwombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe.
Twende na kumzika huko Rama. Aya 6, aya 6, twende.
Aya 6.
Aha.
Lakini Sauli
Lakini sasa hapa sasa Samueli amekufa, Sauli anafuatwa na Wafilistini mahadui zao. Sauli sasa hana nguvu, Samueli amekufa. Twende.
alipouliza kwa Bwana,
Sauli sasa anauliza, majeshi wanamkabili yeye, anauliza kwa Mwenyezi Mungu, nitasaidia vipi mimi? Twende.
Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu,
Bwana hakumjibu. Twende. Wala kwa ndoto, wala kwa yani kwa kupiga ramli. Twende.
wala kwa manabii.
Safi.
Ndipo Sauli akawaambia
Ndipo Samueli ndipo huyu Sauli akawaambia watumishi wake,
watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo
kama huyo niliona karatasi nyingine nasema Dr. Mama. Sasa hao walikuwa wanauliza Dr. Mama, utanitafutia Dr. Mama wewe? Twende.
wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Safi.
Watumishi wake wakamwambia,
Watumishi wake wakamwambia huyu, tazama
tazama, yuko mwanamke mwenye pepo
yuko mwanamke Dr. Mama Kitengela kwa utambuzi huyo, akupigie ramli huyo, twende.
wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza.
Basi Sauli akajigeuza, aya yake ya 10 haraka haraka.
Na 10 inasema, naye Sauli akamwapia kwa Bwana.
Naye Sauli akamwambia kwa Bwana, aya 11 haraka haraka, twende.
Ndipo yule mwanamke aliposema,
Ndipo yule Dr. Mama alipomwambia,
je, ni nani nitakayekupandishia?
ni nani wewe? Ni mimi Dr. Mama hapa Kitengela, ni hivi nitakayekupandishia.
Yaani nitakakufufulia hapa, twende.
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Naye akasema nipandishie, yani anatolewa katika kaburi. Sasa nyinyi ndio mnajihusisha na ibada hizo, twende vitu.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli
Hata yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu, twende.
alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli
Yule mwanamke akamwambia Sauli, twende.
akasema, mbona umenidanganya?
Aha. Mbona umenidanganya jameni, kumbe nafufua mtu ambaye hata yeye mwenyewe ndio alikuwa nabii. Ah! Vipi huyu kidume? Sasa huyu akasema wote Waislamu wanaabudu ushirikina. Twende katika Qur'ani mwalimu, nikuonyeshe ushirikina. Qur'ani inatuambia nini? 8:2 Qur'ani. Mungu mwenyewe anatangaza msimamo katika nguvu za waumini. Twende vitu.
8:2 inasema, hakika wanaomwamini kweli
Twende. Hakika wale wanaomwamini kweli kweli Mwenyezi Mungu. Twende.
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
Hapo anapotajwa Mwenyezi Mungu, sisi Waislamu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu huwazidishia imani.
nyoyo zao hujaa hofu, na anaposomewa aya zake huwazidishia imani,
Sisi kwanza, sisi tunamtegemea Mola wetu tu.
na wakamtegemea Mola wao tu basi,
Twende.
hawana kuamini mizimu
Hawana kuabudu mizimu wala pango wala shetani wala makaburi, kama nyinyi mnavyoenda katika huyo Samueli alipoenda kwa makaburi kwenda kutoa watu makaburini.
wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineo.
Wewe unakuja unauliza viraha hapa ni uwanja, alafu huyo anasema oh, ulimwengu wa majini. Sikiza kidume wewe, 23:24 Wafalme wa Pili. Eti Maka kuna majini, ulimwengu wa majini.
Hai
Niliwaekea hii mada nikijua nyinyi, kwa sababu yani mada haikuwa mjini ndugu za kina nani. Nyinyi kiwekwa mada ni wewe somo ulimwengu wa majini, somo ulimwengu, kumbe huwezi kuja kuthibitisha hapo. Wewe kwa sababu ya wakati, wajua huwezi kung'ang'ana hoja zote ukavunja. Huyu anakuja oh, Uislamu ni ulimwengu, yani Uislamu unahusiana na majini, mashehe. Sikiza hapa sasa, twende vitu 23 24 yani 23 24 Wafalme wa Pili.
22 inasema tena wenye pepo wa utambuzi
Tena wenye pepo wa kupiga ramli na wachawi na vinyago na sanamu na machukizo yote
na wachawi na vinyago na sanamu na machukizo yote yaliyoonekana katika nchi ya Yuda
yalionekana katika nchi ya Yuda.
na katika Yerusalemu.
Nani huyu alionekana hapo? 8:9 Matendo, huyo mwenye pepo wachafu, huyo mwenye pepo wa utambuzi hapo. Twende vitu sasa.
8:9.
Malizia haya 8:9 Matendo, twende.
Na mtu mmoja jina lake Simoni,
Na mtu mmoja huyu ndo Simeoni kabisa, huyo rafiki yani saa yani huyo Simeoni ambaye huyu kidume ni gani, ni somo yake Simeoni. Twende vitu.
hapo kwanza
Hapo kwanza huyu Simeoni ulikuwa ukifanya uchawi.
alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa mataifa.
Aha. Sasa wewe unachukua jina la mtu mchawi unajibandikiza wewe. Wewe kidume mvipi wewe?
Yaani Simeoni umepigwa kiraka. Haya jamani, nashukuru kwamba kiwanja hiki kimewaka moto leo, ila ukweli umedhihirika kwamba, lakini wewe kijana unatia kiraka kwamba yeyote ambaye ameandikwa kwa Biblia ni Mkristo. Yaani Biblia ikitaja mchawi tayari ni Mkristo. Jamani, Biblia ina mambo mengi na ina watu wengi na wachawi ambao sasa wanahitaji Mwenyezi Mungu ambao walikuwa si Waisraeli, lakini si kwamba kila aliyetajwa katika Biblia alikuwa mtu wa Mungu. Maana hata Kaini ako kwa Biblia. Hiyo Korani haiwezi kukwambia habari za Kaini, lakini unapotaka kujua habari za Kaini na mambo ya dhambi ilitoka wapi, tunasoma Biblia. Ni wakati mzuri sasa, tuna baada ya kusikiza walimu wote pande zote mbili, tunaingia kwa uwanja wa maswali. Iwapo time zetu ndio hizo zimekimbia sana. Swali moja moja. Yeyote mwenye swali kwa walimu wetu huko nje, unakaribishwa kuuliza swali lako, aidha uulize Muislamu ama uulize upande wa Kristo. Nani mwenye swali? Na nione kwa ishara ya mkono, alafu ukaribie, chukue maiki pale kwenye yeyote mwenye swali. Una swali? Sasa msomaji ni nani? Mwenye swali ni nani? Huko nje hakuna mwenye swali? Wewe? Sawa sawa. Uliza swali lako.
Haya, asante. Swali langu nataka kumuuliza Muislamu, na amekiri kabisa kwamba majini ni ndugu zao. Sasa nataka unisomee Abul ukurasa wa 43, alafu nimuulize, je, ni ukweli ama ni uongo? Hiyo Qur'ani inasemaje?
Halo, halo, halo. Maiki kule imezima.
Haya. Bulughul Maram hadithi nambari 34. Abu Huraira amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini, basi asafishe pua yake mara tatu, kwa hakika shetani analala katika tundu za pua yake.
Aha. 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 Haya, sasa swali nataka niulize, je, hiyo hadithi ama hiyo Qur'ani ni ukweli? Nyinyi mashetani wanalala, shetani analala katika pua zenu? Ndio swali aweza kunijibu.
Weka maiki. Anapokuja kujibu kuna swali lingine hapa, nataka ajibu yote mawili pamoja kwa mpigo. Swali kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi niko na swali juu yako. Mbona mnatumia Quran badala ya Biblia? Hapo kuna tofauti gani hapo hivyo? Mimi nataka tu nijibu hapo.
So ulikuwa unaogopa nini? Sasa maswali yote, ngoja kwanza ajibu hizo. Muue kwa maswali.
Na huyu mtu Innocent 7:27 mhubiri, huyu ni Innocent lakini yule napiga kibano yule. Twende vitu. Kwa nini sisi tunasoma Qur'ani na Biblia? Tembeza vitu. Sasa namjibu huyu.
Hesabu ngapi?
Ndio nimpige kibano yule. Piga vitu mwalimu.
Hesabu ngapi?
Nimesema nipe katika 7:27 mhubiri.
Oh.
Huyu ni Innocent, usiweze kumpiga kibano. Anataka kujua ukweli uko na wapi. Twende vitu.
Mhubiri 7
7:27 mhubiri, kupige kibano hivyo kidume. Twende vitu mwalimu.
inasema hivi, 7:27.
Safi. Aha.
Iko hapa inasema, tazama, asema mhubiri,
Tazama. Tazama asema mhubiri, mimi ni mhubiri kidume hapa. Twende.
mimi nimeyaona hayo
Mimi kwanza nimeyaona hayo ambayo nasema, yani nimeyaona hayo kwa kusema katika yani majini, yani shetani ni ndugu za Wakristo na Waislamu. Kwa sababu gani? Twende.
kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
Nimesoma Qur'ani na kusoma Biblia. Twende. Hiyo imeisha. Ule amekuja na wao nipige hiyo 4:4-7 Timotheo wa pili. Wewe unakuja na hadithi hapa. Hapa ni maandiko hapa. Oh, hadithi, hadithi, nipe vitu. Hata nasema kurasa. Umefika kama juzi ukurasa. Ukurasa, tembeza vitu sasa.
4:7 Timotheo wa kwanza.
Hadithi. Sasa sikiza hadithi, twende.
Bali hadithi za kizee
Bali kwanza hadithi za kizee wewe kidume.
zisizokuwa za dini uzikatae.
Zisizokuwa za kidini zikatae, mimi nazikataa. Hizo ni hadithi za kizee. Tembeza vitu sasa. Mimi nakujibu wewe. Sisi tunakubali kwanza jini ni ndugu zetu. Kwa nini? Sikiza kwanza, tunakubali sisi. Nipe katika hiyo, nipe katika Qur'ani sasa, nipige 40, nipe 72 haraka haraka, 72 aya yake 14 hapo. Alafu nikuweke kibano.
72.
Tembeza vitu.
Nasi wamo miongoni mwetu
Aha. Hao majini walisema nasi wako miongoni mwetu waliosilimu wanapata maamrisho ya Mungu, twende.
waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Na wapo miongoni mwetu yani makafiri. Nipige 64:2 Qur'ani sasa. Nani ambao wanaokongeuka? Hao ambao ni makafiri. Twende, Mungu anasema nini sasa?
64:2.
64:2 Qur'ani.
Haya, inasema
Wanakuja wewe hadithi za kizee hapa. Hapa hadithi za kizee sasa tusikataa, tunataka maandiko. Tembeza vitu.
Mwenyezi Mungu 64 ngapi?
Kwanza Mwenyezi Mungu.
2.
Aha.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye Mwenyezi Mungu aliyetuumbeni sisi wote hapa Kitengela.
na kuna wengine wenu ni makafiri
Na kwanza kuna wengine wenu ni makafiri,
Na wengine wenu ni Waislamu.
Na wengine wetu sisi ni Waislamu. Sasa hao makafiri ambao wanaungana na shetani ni kina nani? 3:11 Marko.
Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Aha. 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 Wewe ndiwe mwana wa Mungu. Hao ni makafiri. Vipi sasa? Nipige 19 Suratul Maryam haraka haraka aya 88.
Asante, asante. Dakika zako, dakika zako.
19:88 nishuke. Safi, 19:88 Qur'ani, malizia hapo.
Na makafiri husema,
Twende. Makafiri kumbe wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, na mashetani na pepo wachafu kila walipomwona Yesu walimuita Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo nyinyi na pepo wachafu nimesema mkiekewa sinia la kidheri na kula pamoja. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wala usiende, kuna swali lingine hapo. Naona sijui kama unauliza pande gani? Abubakar, eh? Abubakar uko na demand sana. Hata wewe unauliza pande gani? Haya, swali
Abubakari, ningependa nikuulize swali. Umesema majini ni ndugu zenu, si ndio? Na kama wewe ni ndugu yangu, unajua mahali unaishi, si ndio? Majini ambao ni ndugu zenu wanaishi wapi? Yaani wanaishianga wapi? Sababu hii umati wote wanataka wajue kama wewe ni ndugu yangu, unajua mahali unaishi, si ndio? Sasa wanaishi wapi au ndugu zenu ambao ni majini?
Swali umelisikia? Umelipata? Je, hawa ndugu zenu majini mnaishi nao wapi? Haya.
16:15 Marko. Wewe unauliza hii ni ngome ya viraka bana. 16:15 Marko. Yesu mwenyewe sasa ndo anawaambia nini? Tembeza vitu.
16:15 hapa ndio wanaishi.
Marko, twende.
Nasema akawaambia,
Aha. Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi wake, twende.
enendeni ulimwenguni mote
Nendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Sasa niulize, shetani ni kiumbe ama si kiumbe? Na kama shetani ni kiumbe, ulimhubiria wapi wewe kama Mkristo?
Wewe
Na Abubakari, naomba uje hapa tafadhali. Ngoja chairman, sababu hii umati huu wote watu wanataka wajue kama wewe ni ndugu yangu unajua mahali unapoishi, si ni kweli? Sasa tunataka tujue wanaishi wapi na hao ndugu zao majini. Nikitaka nikienda kwa msikiti saa hii uniambie huyu ndugu yangu jini ndiye huyu, kama huyu ndugu yangu tunaongea hivi na yeye, si ndio? Si tunaongeleshana na huyu? Wanaongeanga aje kwamba kwa sababu wanajua mahali wanakaa. Abubakari, wacha mambo ya Yesu sijui nini, nijibu moja kwa moja nikiwa na wewe.
jibu swali.
Kama na tutaenda mahali ingine kama hiyo haijajibiwa, wanakuanga wapi na wao waongee moja.
Sawa. Ngoja ajibu.
Chama, si tunaongea na wewe moja kwa moja hivi.
Sawa kabisa.
Kwa hivyo nikitaka chairman nitamkuta kwa hiyo uwanja.
Kweli.
Wewe uniambie nikitaka hawa wazee ambao ni majini ndugu zenu wanakuanga wapi?
Sawa. Na sasa ujibu swali, usiweke viraga. Swali.
Ni innocent, ako innocent, anataka jibu.
Unajua ni innocent, siwezi kuwekea kibano. Sikiza kidume hapo. Sasa sikiza, wacha sasa hao ni ndugu zetu, si ndio? Ni kwanza sikiza sasa. Wanaishi wapi? Ni haraka haraka sasa mwalimu wangu, nipe katika 23, nipe katika 6:70 Yohana.
Naam. 6:70 Yohana.
Safi.
Kiraka hicho unaweza.
Safi. 6:70 Yohana. Twende. Wanauliza hii ni ngome ya viraka bana. Twende vitu.
Inasema Yesu akawajibu,
Aha. Sasa Yesu akawajibu wanafunzi wake. Twende.
je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara,
Je, mimi sikuwachagua ninyi wanafunzi 12 na mmoja wenu ni shetani.
na mmoja wenu ni shetani?
Twende.
Alimnena Yuda
Alimnena Yuda akiwa yule Yuda ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Twende.
mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti.
Mwana wa Simioni Iskarioti. Twende. Mwana huyo ndiye atakayemsaliti. Sasa jibu lako linakuja hivi. Ikiwa binadamu katika mapenzi yake anatekeleza mapenzi ambayo anamwamrisha Mwenyezi Mungu, tunasema huyu binadamu ni miongoni, yani ni miongoni katika ile haki ambayo Mwenyezi Mungu anatekeleza. Lakini ikiwa anaenda mapenzi ya kidini, binadamu naye anakuwa ni shetani, kama vile Simioni Petro na huyo Yohana.
Kwa hivyo inamaanisha Yesu mwenyewe katika ile kukaa na wanafunzi wake, Yesu mwenyewe kulikuwa huyo yeye mwenyewe, Yesu mwenyewe alikuwa na shetani. Je, alimfukuza kwa kuwa yeye alikuwa ni rafiki yake ama ni wanafunzi wake?
Hawa ndugu wanaishi wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi nilikuwa nimeketi pale. Sasa siwezi kuharibu tikiti kutoka Mombasa mpaka hapa, alafu nije nikae nikisubiri Biblia inachafuliwa. Hata kama chairman umenifunga kamba, hiyo sasa nayo siwezi. Siwezi kukaa pale nikisubiri Biblia na mimi nimetoa tikiti kutoka huko mpaka hapa. Msomaji,
Naam.
hebu nikaweze kusafisha viraka vyake viwili tu, alafu nikaweze kumpatia chairman.
Naam.
Kiraka chake cha kwanza ambacho amekiweka hapa, Marko 16:15. Hebu rudia hiyo.
Marko 16:15.
Hebu changamka pale.
Inasema hivi.
Ehe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Yesu akawaambia, Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mukahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa
Sasa atakaye amini, majini wanaamini, mapepo yanaamini, atakayeamini na kubatizwa.
hawaamini ataokoka.
Sasa viumbe alivyovikusudia Mwenyezi Mungu ni wale binadamu ambao Mungu aliwaumba, kwa sababu shetani na mapepo hayakuwa hapa, ya chanzo chake yalikuwa wapi? Kwa hivyo lazima ukaweze kuelewa. Alafu akasoma akasema kwamba Marko 13:11 akasema ya kwamba yeyote atakayemuita Yesu ni mwana wa Mungu, yeye ndugu zake ni majini. Asoma 19:19 Qur'ani pia.
19:19.
Mwenyezi Mungu anasemaje?
Haya, 19:19 Suratul Maryam inasema hivi.
19:19, haraka changamka.
Malaika akasema,
Sasa malaika ametumwa na Mungu anasema,
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
mimi ni mjumbe nimetumwa na Mungu wako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Anamwambia Mariamu, nimetumwa nikupe mwana mtakatifu. Yesu ndiye mwana mtakatifu. Mungu anafahamu kwamba Yesu ndiye mwana mtakatifu. Huyo anasema kwamba yeyote atakayemwita Yesu ni mwana wa Mungu, ndugu zake majini. Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe anasema Yesu, huyu Yesu ni mwanangu. Malaika wote wanafahamu kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Usilete elimu yako ya msikitini hapa. Sasa tunafanya hivi wapendwa, tunafanya hivi. Hebu nipigie aya ya mwisho kwenye kitabu cha Kutoka. Aya ya mwisho, kwa sababu vitu vyake alivyoviweka hapa ni vingi, lakini Kutoka 23:32, alafu niweke mambo sawa.
Kutoka 23 aya 32 inasema hivi: usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao.
Twende baba. Ehe. Sikiza, msimamo wa Biblia ni kwamba msifanye agano nao pamoja na maagano. Yaani Mkristo hupaswi ukafanya maagano. Hebu rudia tena hiyo msomaji.
Usifanye maagano pamoja nao
Usifanye maagano pamoja nao
wala pamoja na miungu yao.
wala pamoja na miungu yao,
Wasikae katika nchi yako,
wasikae katika nchi yako.
wasije wakatafuta kunitendea mimi dhambi.
Usije ukamtenda Mungu dhambi. Usifanye maagano na watu wenye pepo, usifanye maagano na washirikina, usifanye maagano na watu watambuzi wenye roho za utambuzi, usifanye maagano na Ibilisi. Kwa sababu gani? Nimekwambia shetani ana serikali yake. Shetani akiwa na serikali yake, ana mapepo yake, ana malaika zake, ambao malaika hao, serikali hii anataka, mpango wa shetani ni kwamba anataka watu wote hawa awanase katika serikali hiyo, ili kwamba wapatikane katika mji wa Jehanamu. Na ndio maana Mungu anasema kwamba watu wangu wamenaswa kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mahandaki, mahandaki. Kwenye ile kitabu ambacho tumekisoma cha Isaya 42:22 anasema kwamba watu wangu wamenaswa kwenye mashimo.
Na aliyewanasa ni Ibilisi, hataki kuwaachilia waende zao. Wapendwa, lazima tukaweze kuzifahamu siri hizi. Shetani anataka watu wote wakaweze kunaswa katika serikali yake, ili kwamba tusipatikane katika mji wa Yerusalemu wa mbinguni. Labda niulize, ni wangapi ambao wanasikiliza sauti hii wanasema, Mungu nisaidie mimi?